Katika maisha haya ambayo tunakwenda kuyaishi ni kwamba tupo kwenye darasa tofauti tofauti, hatulingani kabisa. Kuna wale ambao wamezaliwa wakakuta kila kitu nyumbani kimekamilika, na kuna wale ambao wamezaliwa ndo kwanza wanajitafuta, wakishajipata ndo waweze kujaza vile ambavyo hawajavikuta nyumbani. Na kuna nyakati ngumu ambazo watu wanakutana nazo katika maisha ya utafutaji, kiasi kwamba unakuta familia imekutenga, labda kisa wivu uliopitiliza, kisa labda mambo magomvi yasiyokuisha ya kifamilia, unajikuta upo mwenyewe, huna msaada. Siku ya leo ninataka nikupe fakti kama nne ambazo zinaweza zikakusaidia uweze kuchora ramani, uchore njia yako pamoja na changamoto za kifamilia, uweze kuchora ramani yako ya kutoka sifuri mpaka ukafika kwenye mafanikio. Kwanza kabisa unatakiwa ujitambue wewe ni nani na una nini ndani mwako, kitu gani Mungu amekiweka ndani mwako. Pamoja na kwamba umetokea familia ya kimaskini, hujakuta chochote nyumbani, magomvi familia, ili kwamba uweze kuchora ramani yako ya kufikia mafanikio, unatakiwa kwanza ujitambue ni kitu gani unaweza, kitu gani unahisi Mungu amekiweka ndani mwako. Unapokwenda kujipata, unajua kwamba kuna kitu fulani Mungu ameweka ndani mwangu, kile kitu kifanyie kazi, kiishi katika hali ya nidhamu. Kuna watu ambao mna vipaji vya kuongea, kuna watu ambao mna vipaji vya kuimba, kuna watu ambao mna vipaji vya mpira na vipaji vingine vingi Mungu ameviweka ndani mwenu. Ukishatambua kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako, pamoja na kwamba umetokea familia ya kimaskini, familia inakutenga, kuna hali moja ambayo si nzuri unakutana nayo. Ukishajitambua, ishi nidhamu ya kuweza kukifanyia kazi kitu ambacho kimo ndani mwako. Tengeneza nidhamu binafsi, nidhamu katika utendaji kazi, nidhamu katika kujituma, nidhamu katika kufanya kitu kwa bidii. Huwezi ukafikia lengo la kufanikiwa ikiwa huna nidhamu ya kufanya kitu kwa bidii. Ni kwamba mtu ambaye amezaliwa akakuta vitu vyote vipo nyumbani, hata asipojibidisha vitu vipo nyumbani. Hivyo wewe unatakiwa ujitofautishe na mtu huyu hapa kwa kujibidisha. Chochote kile ambacho unatamani kwenda kukifanya, kifanye kwa bidii, kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kufanya wewe usipofanya. Lakini kuna watu ambao wametokea familia, yeye asipofanya mwingine atafanya, au yeye asipojibidisha mwingine atafanya. Na kuna wale ambao usipofanya wewe hakuna mwingine atafanya, hakuna mbadala wako atakaye kuja kufanya. Kwa hivyo unatakiwa uwe mtu ambaye unajibidisha mwenyewe, lakini pia unatakiwa uwe mtu ambaye ujilinganishi na watu wengine. Sasa unajilinganisha na mtu ambaye tayari urithi ameukuta, wewe unajilinganishaje na mtu wa namna hiyo? Hivyo unatakiwa uwe mtu ambaye unajilinganisha na wewe mwenyewe. Wewe wa jana ulikuwaje jana? Matumizi yako ya fedha jana yalikuwaje? Leo unatumiaje fedha? Unapokuwa unajilinganisha na wewe wa jana, unakuwa unatoka kwenye hatua ya chini na kwenda kwenye hatua ya juu. Hivyo naweza nikakusihi kwamba unatakiwa utengeneze mtandao, ufahamiane, utengeneze connection na watu ambao wanafanya kitu cha ndoto zako. Huyu ambaye amepita kuwa rais wa Senegal leo, asingekuwa rais yeye, ambaye angekuwa rais ni rafiki yake. Lakini kwa sababu alikuwa tayari ametengeneza mtandao na mtu ambaye anafanya kitu cha ndoto yake, ilikuwa ni rahisi kwake yeye kupita kuwa rais. Hivyo nawe pia ambaye huna urithi, wewe mtu ambaye ndo kwanza unajitafuta ili kwamba uweze kuleta heshima kwa familia yako, unatakiwa utengeneze mtandao, ufahamiane na watu ambao wanafanya kitu cha ndoto yako. Lakini pia hutakiwi kubadili malengo mara kwa mara, kwa sababu unapofeli tayari unapata experience, unapata uzoefu. Sasa unapobadili malengo kwa sababu umefeli, tena unaanza mwanzo kwa malengo mengine mapya. Kufeli kwako leo kusiwe sababu ya wewe kubadilisha malengo. Unatakiwa uanzie tena au urudilie pale pale, uanzie pale pale ulipoishia, kwa sababu utakapoanza tena hutoanza mwanzo, utaanza na experience, utaanza na uzoefu tayari, kwa sababu nini? Una malengo. Ninataka nikuambukize kitu cha wewe kutokujilinganisha na watu ambao wamekuta vitu vyote nyumbani. Kuna sisi ambao hatujakuta vitu vyote nyumbani, hivyo tunatakiwa tuhamasishane kati yetu ili kwamba ifike siku familia zetu tujivunie, tuweze kuleta chochote kwenye familia zetu na tuweze kuheshimisha familia zetu. Mimi naitwa Mjenzi Ally, nilitamani siku ya leo tuweze kuambukizana kwa pamoja swala hili ili kwamba tuweze kuheshimisha familia zetu, tuweze kuleta heshima fulani ambayo leo hii haipo.